Sheria iko wazi. Ukiandika vitu vya kuchochea amani ya taifa, manake utachukuliwa hatua. Kwa hiyo nendeni mkazingatie kanuni mbalimbali ambazo zipo kwenye hii sekta ya habari. Lakini vile vile jambo lingine ambalo la msingi, nyinyi ni wanahabari. Tunasema kwamba nyinyi mnatumia sauti zenu ni kalamu za kuandika. Yale yote ambayo mnaongea ni rahisi sana kwa Watanzania kuweza kuwasikia. Hakuna kitu ambacho kitafanyika bila kuwa na sekta ya habari. Kwa hiyo mimi niwaombe, tumieni sauti zenu, tumieni kalamu zenu vizuri kusaidia serikali katika kuelimisha Watanzania juu ya masuala mbalimbali ambayo yanafanywa na nchi, lakini jambo kubwa kuelimisha juu ya uchumi wa viwanda na namna ambavyo utasaidia sana katika kumaliza swala zima la ukosefu wa ajira, lakini vile vile namna ambavyo uchumi wa viwanda ni muhimu sana katika kukuza uchumi wa nchi yoyote, na sisi kama taifa tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea kwamba ifikapo mwaka 2025 Tanzania iweze kuwa nchi ya uchumi wa kati. Kwa mimi niwaombe pia muweze kutumia kalamu zenu vizuri ili Watanzania waweze kuelewa kwamba nini hasa ambacho serikali inafanya na malengo ya serikali ni yapi. Lakini jambo lingine ambalo ni la msingi nikaona siku ya leo ni vyema pia niweze kuwakumbusha ni juu ya jambo moja. Tunayo sheria yetu ya huduma za habari, sheria namba 12 ya huduma za habari ya mwaka 2016. Moja ya mambo ambayo yapo kwenye hiyo sheria ni kuhakikisha kwamba wanahabari wanakuwa na taaluma, angalau wawe na elimu ngazi ya diploma, sio certificate. Na sheria hiyo toka imetungwa mwaka 2016 ninafurahi kwa sababu naona wako wanahabari mbalimbali ambao wamehamasika na wameamua kuja kusoma, na nimemwona dadangu hapo mtangazaji wa Channel 10 mwenye sauti nzuri kabisa, mama wa maadili kama ambavyo nyinyi wenyewe mmesema, ameamua kuja kujiongeza kwamba asipitwe na hiyo sheria kwa sababu inaanza kufanya kazi mwaka 2021. Kwa hiyo kwa wale vijana wangu wale wa certificate, nilipenda sana kama leo wangekuwepo hapa ili niwaambie kwamba wasiishie level ya certificate, waende wakasome zaidi, wapate ngazi angalau ya diploma ili waweze kuendana na matakwa ya hiyo sheria. Lakini ni sheria ambayo ina malengo mazuri, na lengo kubwa mojawapo ni kuhakikisha kwamba kwanza inaheshimisha hii taaluma ya habari. Taaluma ya habari tunataka iwe kama taaluma zingine. Kama ambavyo mtu aweze akaamka asubuhi akajiita kwamba mimi ni mwanasheria, tunataka hata mtu yote asiamke asubuhi akasema kwamba mimi ni mwanahabari, kwa sababu sasa hivi kila mtu anajiita mwanahabari, akiinua kamera tu yeye ni mwanahabari, kitu ambacho sicho. Kwa hiyo tunataka kwamba taaluma hii ya habari kwanza iheshimike, lakini vile vile na wanataaluma wenyewe, kwa maana ya wanahabari wenyewe vile vile waweze kuheshimika. Lakini vile vile ninatambua kwamba kwenye mambo yote mazuri hapakosi changamoto. Mkuu wa chuo amezungumza masuala mengi, mafanikio ya chuo ni makubwa tangia kilipoanzishwa miaka 24 iliyopita, lakini pia natambua kwamba zipo changamoto. Sasa naomba niende moja kwa moja kwenye kujibu baadhi ya changamoto ambazo mkuu wa chuo ameweza kuzizungumza siku ya leo. Changamoto ya kwanza amezungumzia juu ya mkopo kwa maana ya ada kwa wanafunzi. Tunatambua kwamba kwa sasa hivi kwa ngazi ya certificate pamoja na diploma serikali haitoi mkopo, isipokuwa inatoa mkopo kwa ngazi ya shahada pamoja na uzamili na kuendelea. Kwa hiyo nikiri kwamba ni kweli kwa miaka ya huko nyuma serikali ilikuwa inatoa mkopo kwa wanafunzi wa ngazi ya cheti pamoja na diploma, lakini kwa fani ya ualimu pamoja na sayansi peke yake. Lakini kwa kadri miaka ilivyozidi kwenda, idadi ya walimu pamoja na wanasayansi kwa ngazi hiyo ya certificate pamoja na diploma ilipokuwa imefika ile idadi ambayo serikali ilikuwa inataka, tukasitisha kutoa mikopo kwa ngazi ya certificate pamoja na diploma. Kwa hiyo kwa sasa hivi serikali inatoa mkopo kwa ngazi ya shahada na uzamili peke yake. Kwa hiyo mimi nitoe wito, kwa sababu pia hapa naona wako wazazi wa wanafunzi, niwaombe tu kwamba muendelee kugharamia masomo ya wanafunzi kwa ngazi ya cheti na diploma mpaka pale ambapo serikali itakuja na mpango mwingine. Lakini kwa sasa hivi ni kwa ajili ya degree peke yake, na nyinyi mmekuwa mashahidi namna ambavyo serikali ya awamu ya tano Imefanya kazi nzuri sana na wanafunzi wengi wameweza kudailiwa na wamepata mkopo kwa ngazi hiyo ya degree pamoja na kuendelea. Lakini changamoto ya pili amezungumza kuhusu kukosa maeneo ya kufanyia mafunzo kwa vitendo kwa maana ya field. Natambua kwamba hii ni changamoto kubwa kwa wanafunzi kwa sababu pia hata mimi nilipata kuwa mwanafunzi, lakini natambua kwamba field zinazozungumziwa hapa ni zile ambazo wanafunzi wanatamani kwenda kufanya mazoezi maeneo ya kazi, lakini kwa kujitolea. Sasa huwa nashangaa inakuja kwamba mtu anaomba kuja kujitolea kwenye ofisi yako, lakini unamkatalia kwamba asiweze kufanya mazoezi hapo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kutoa wito kwa mashirika yote ya umma pamoja na serikali kuwapa nafasi wahitimu wa vyuo vikuu ngazi mbalimbali pale ambapo wanataka nafasi ya kuweza kufanya mazoezi katika vyuo vyao, kwa sababu tunatambua kwamba iko changamoto kubwa kwamba mwanafunzi akihitimu hawezi kupata kazi, anaambiwa kwamba lazima ataje ana uzoefu kiasi gani. Sasa huwezi kuwa na uzoefu kama hujapata eneo la kufanyia kazi na kuweza kuonyesha uwezo wako. Lakini vile vile huwezi ukajiita kwamba wewe sasa umefuzu kwamba bado, ikiwa bado hujatendea kile kitu ambacho umefundishwa. Kwa hiyo mimi niwaombe ofisi zote ziwe za umma, ziwe ofisi za serikali, ziwe ofisi za private, kuhakikisha kwamba wanawakubali, wanatoa nafasi, wanatoa fursa kwa wahitimu wa vyuo vikuu ngazi mbalimbali waweze kufanya mazoezi katika ofisi zao. Lakini vile vile kuna changamoto ya tatu imezungumza kuhusu upatikanaji wa masafa mafupi kwa maana ya shortwave kwa hapa chuoni. Ni wazo zuri ambalo kaimu mkuu wa chuo umekuja nalo. Natambua kwamba hapa mnazo studio, mnayo studio yenu ambayo inatumika kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya wanafunzi kuweza kujifunzia. Lakini kwa umuhimu huo huo kwamba kuna umuhimu wa kuwa na haya masafa mafupi, wataalamu wanasema kwamba kwa hapa Dar es Salaam sasa hivi masafa hayo mafupi yamejaa. Na hata kabla sijaja hapa, kwa sababu nilipata hotuba yenu kabla sijaja, nikajaribu pia kuweza kufuatilia TCRA nione namna gani ambavyo mnaweza kuweza kupata hayo masafa mafupi, lakini wamenihakikishia kwamba kwa kweli kwa hapa Dar es Salaam masafa mafupi yamejaa. Kwa hiyo uwezekano huo kwa sasa hivi haupo, isipokuwa kwa mikoa mingine kama Arusha na mikoa mingine nafasi bado zipo, lakini kwa Dar es Salaam hapa nafasi zimejaa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kama ambavyo nimezungumza mwanzoni kwamba mtumie mitandao ya kijamii, online TV pamoja na online radio, na mimi mkizitumia vizuri bado mtaweza kusikika, na ndio vitu ambavyo kwa kweli sasa hivi vinasikika kwa haraka na kwa zaidi. Yaani sasa hivi online TV imekuwa ni zaidi na inafanya kazi nzuri katika kufikisha habari kwa haraka. Kwa hiyo muangalie pia fursa ya upande wa pili kuweza kutumia online TV pamoja na online radio. Lakini limezungumza swala la miundombinu chakavu ya BASATA, na ninashukuru kwa sababu mkurugenzi wa BASATA yuko hapa. Nadhani ilibidi aje alijibie mwenyewe. Lakini kwa sababu nimeshasimama, mimi nikuombe mkurugenzi wa BASATA, ombi lao nadhani nimelisikia. Na ni kweli mimi mwenyewe nimepita hapa, nimetembelea, kwa kweli miundombinu imechakaa. Na mkuu wa chuo amesema kwamba majengo haya yalijengwa baada ya uhuru, lakini wewe ukamalizia kwamba si baada ya uhuru, ni kabla ya uhuru. Kwa hiyo ni majengo ambayo kwa kweli ni ya muda mrefu. Na mkuu wa chuo nilipata nafasi pia kuweza kuongea naye, akasema kwamba imekuwa ni changamoto kwamba hata wanapotaka sasa kuweza kupata ithibati NACTE imekuwa ni changamoto, kwa sababu wakiangalia bado miundombinu ya chuo haijakaa vizuri. Kwa hiyo kwa sababu BASATA nyie ndio mmepangisha hiki chuo, mimi niombe muangalie namna gani ambavyo mtaweza kufanya ukarabati wa haya majengo. Lakini pia kuna njia nyingine ambayo ni ya pili, serikali inasema kwamba PPP, kwamba mnaweza mkaingia partnership kwa maana ya BASATA pamoja na chuo cha DSJ, kuangalia namna gani ambavyo wao wanaweza wakaboresha haya majengo yaliyopo, lakini vile vile hata kuongeza pia miundombinu mingine ambayo haipo, halafu mkaingia sasa mkataba jinsi gani ambavyo mtalipana. Kwa hiyo naamini hiyo pia nayo inaweza kuwa ni njia mbili. Kwa hiyo mimi niombe baada ya hapo muweze kukaa, kwa maana uongozi wa chuo pamoja na tendaji mkuu wa BASATA Mngereza, ili muangalie namna gani ambavyo mtashirikiana ili kwa kweli majengo haya inabidi yaboreshwe. Hiki ni chuo kikubwa na nimekuwa nikikisikia ni miaka mingi.
Yaani unapozungumzia kwamba maendeleo na ukuaji wa sekta ya habari, chuo hichi kina mchango mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nashauri kwamba japokuwa nao wana mipango yao ya baadaye, lakini kwa sasa hivi mkae chini muangalie namna gani ambavyo mtaboresha haya majengo ili yaweze kukidhi mahitaji ya sasa hivi, lakini kuweza kuwasaidia pia wenzetu waweze kupata hiyo ithibati ambayo kwao imekuwa ni changamoto. Baada ya kusema hayo machache, sasa mimi naomba niwashukuru.
Na tunaishi kama ndugu, kama wenzetu, ambapo kimsingi wanafanya kazi kubwa sana ya kuandaa watu wenye weledi ambao kimsingi wako chini ya wizara yako ambayo inaisimamia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Bila watu hawa au bila chuo hiki ambayo wanaandaa waandishi wa habari katika maeneo mbalimbali, basi wizara yako ingekuwa inapata kilema kidogo. Lakini chuo hiki kwa miaka mingi sana wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuandaa wadau wako ambao kimsingi bila wao basi umma wa Tanzania hawawezi kupata taarifa yoyote. Na hii chuo hiki kinakudhihirishia kwamba wanaondoa ule utitiri wa makanja. Na
Makofi mazito kwa Godfrey Mngereza, mwenyekiti wa Baraza la Sanaa Tanzania.
ni ukweli usiofichika, kwa sababu kila ninapokwenda kwenye television station mbalimbali, lakini ninapoenda kwenye radio mbalimbali, ninakutana na wanafunzi ambao wengi wamepitia hapa, na wao ndio wananistua, mkurugenzi, umetusahau bwana, sisi wanao pale. Lakini na mimi najivunia kuitwa baba na wenzetu hao waandishi wa habari. Kwa kimsingi nipende kushukuru sana. Shughuli sio ya Baraza la Sanaa la Taifa, na mimi ni mwalikwa leo, na ndio maana nimeambiwa niseme chochote, lakini nasema kwamba chuo hiki wanafanya kazi kubwa sana katika kutekeleza azma, na wizara yako mara kadhaa imekuwa ikikumbusha kwamba uandishi wa habari ni fani kama fani zingine ambazo kimsingi zina vigezo vyake. Sasa bila sanaa bila waandishi wa habari hatuwezi kufika na taarifa zetu zikafika mahali popote. Lakini taaluma mlioipata, nendeni mkaitumie kwa weledi, kwa sababu kuna changamoto na kwa sababu kuna nguvu ya kalamu. Sasa nguvu ya kalamu mlioipata kupitia chuo hiki muweze kuitumia vyema kwa kuangalia maendeleo ya nchi hii, kwa kuangalia mambo mema na ya kimaendeleo yanayofanywa na serikali bila kubagua, kwa sababu nimesema mna nguvu ya kalamu, mnaweza kujenga au kubomoa. Lakini na imani mmefundishwa kwa lengo la kujenga, si kubomoa. Na msiridhike hapo mlipofikia, kwa sababu vyuo viko vingi. Nitafurahi sana siku moja tukikutana mnachukua first degree zenu, second degree zenu na PhD zenu katika fani ambayo safari yenu imeanza katika chuo hiki. Elimu haina mwisho. Asanteni sana, nimesema chochote.
Sport Extra, gazeti lako kitaani kwako, kila Alhamis na Jumapili ni kwa shilingi 500 tu.
Chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE na VETA anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya Vocational Certificate kwa mhula utakaoanza Januari 2020 katika kozi za IT, Business, Front Office pamoja na Hotel Management. Pia tunapenda kuwafahamisha wazazi na wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa tumewaandalia kozi fupi za computer application.
Electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.